Na tukaona mwaka huu 2025 usipite. Leo tuko tarehe 31 Disemba, kwamba tuje angalau tumalize mwaka pamoja na ninyi. Sisi ni Elimu SACCOS, ni ushirika wa akiba na mikopo. Ukisikia SACCOS, ushirika wa kuweka akiba na pia inatoa mikopo. Na hatuko mbali sana, ni majirani zenu, tuko karibia na mahakama zile za Nunge, mtaa ule wa soko. Sasa niliyeko mbele yenu au tulioko mbele yenu ni baadhi tu ya viongozi wa Elimu SACCOS, na mimi ninayejitambulisha ninaitwa Margaret Mmari. Mimi ni makamu mwenyekiti kwenye bodi ambayo inaongoza saizi Elimu SACCOS.
Kwanza napenda nimshukuru Mwenyezi Mungu ambaye yeye aliyewapa uwezo na kumbukumbu ya kusema kwamba pale fungua fungua pale tukawaone wale wazee wetu. Kwa kweli Mwenyezi Mungu awabariki sana kwa kumbukumbu hiyo na kwa upendo huo, maana huo ni upendo wa namna yake. Kwa hiyo nasema Mwenyezi Mungu awabariki sana sana. Pia napenda niwashukuru kwa kuacha shughuli zenu mpaka mkafika hapa kwa kusaidia. Ni kweli uzio sisi tulikuwa tumekaa, maana hata kuna mtu mwingine anakuja na pikipiki puu, hajui kwamba hapa kuna viwete wengine wazee hawajiwezi, lakini sasa hivi mpaka sasa hivi watu wanapita kwa shida sana, kwa heshima, kwa ajili ya uzio uliokuwepo hapo. Kwa hiyo Mungu awabariki sana pale mlipotoa.
Kipekee kabisa nipende kuwashukuru Elimu SACCOS kwa ushirikiano huu mlioonyesha katika kituo chetu cha makazi ya wazee Funga Funga, ambayo si tunaita Fungua Fungua, kwa sababu tumeona baraka nyingi mahali hapa. Kwa hiyo nafikiri kufika kwenu mahali hapa bado mnazidi kufungua zile baraka ambazo Mungu alituahidi tutazipata pamoja na wazee wetu. Kwa hiyo tunashukuru sana kwa sapoti ya vitu hivi mlivyovileta katika vituo vyetu. Najua tulikuwa tunatamani sana eneo letu lote tuweze kuzungushia fence kwa ajili ya usalama wa makazi yetu, na kwa kufanya hivi nafikiri sasa hii inazidi kutia hamasa, hata wengine watakapoona watazidi kuguswa na kuendelea kushirikiana pamoja na serikali kuhakikisha tunatimiza mambo yote ya msingi kwa ajili ya hawa wazee wetu kupata huduma za msingi. Kwa hiyo nipende kuwakaribisha sana mwenyekiti pamoja na kikundi kwa ujumla. Mungu awabariki. Kwa hiyo kwa niaba tu ya uongozi wa makazi ya wazee Funga Funga pamoja na Wizara ya Maendeleo ya Jamii, tunashukuru sana kwa vitu hivi. Hiki kitu mlichokifanya ni kikubwa sana. Tunawakaribisha pia siku nyingine mkipata nafasi, karibuni muweze kufika katika makazi yetu. Wazee wetu wanapoona tu wageni wakitoka nje pia wanajisikia faraja. Hakika wanajisikia vizuri kwa sababu wanatambua kwamba kumbe hata jamii inapata faraja na inajisikia kwamba na wao ni sehemu katika jamii. Kwa hiyo tunawashukuru sana kwa kazi njema. Mungu awabariki.